Lengo la ziara yangu ni kwamba mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi nalazimika kupita kwenye vituo mbalimbali vya polisi hapa nchini kukagua na kuona ufanisi wa namna ambavyo jeshi la polisi wanatoa huduma kwa wananchi. Lakini pia ni kuja kuona wananchi ambao nawakuta vituoni, kuwasikiliza changamoto ambazo wanakutana nazo katika kupata huduma vituoni. Lakini tatu, nimewahi kusema kwamba serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli kupitia ilani hii ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 4 ni kwamba tuna changamoto ya kupambana na umaskini. Lakini pili, tuna changamoto ya kupambana na tatizo la ajira hasa kwa vijana. Kwa hiyo serikali ya awamu ya tano lazima ihakikishe kwamba wananchi wanapambana na umaskini, lazima ihakikishe wananchi wanapambana na tatizo la ajira. Sasa kuna kundi kubwa la vijana wetu ambao wameamua kupambana na tatizo la umaskini na tatizo la ajira, wakaamua kujiajiri kwenye alimaarufu tunaita bodaboda. Imekuwa ni sekta kubwa. Sasa kulikuwa na malalamiko mpaka malalamiko yakaingia bungeni kwamba vijana wa bodaboda wanaonewa sana, wanakamatwa ovyo, wananyang'anywa pikipiki zao. Kwa hiyo mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi nikatoa agizo, kauli ya serikali kwamba ili vijana wetu hawa waweze kweli kujiajiri na kupambana na umaskini, nikaainisha makundi matatu tu ya bodaboda ambazo zinatakiwa kukamatwa na kuwekwa kwenye kituo cha polisi, kwamba kundi la kwanza iwe ni bodaboda ambayo imehusika kwenye uhalifu, lakini pili inahusu bodaboda za aina mbili kwenye kundi la pili. Moja, bodaboda ambayo imehusika kwenye ajali, lakini pia bodaboda ambayo ilikuwa imeibiwa sasa ikakamatwa ni kielelezo na yenyewe itakuwa kituoni. Lakini kundi la tatu ni bodaboda ambayo imeokotwa, imetelekezwa, imeokotwa na jeshi la polisi wanalinda mali za raia, na yenyewe wataikamata na kuiweka kituoni. Kwa hiyo nikaelekeza kwamba bodaboda ambayo haiko kwenye makundi hayo niliyoyaainisha itakamatwa kwa makosa ya usalama barabarani, kwa sababu lazima wafuate sheria. Wanaweza kukamatwa kwa kosa la kupakia mshikaki, wanaweza wakakamatwa kwa kosa la kutovaa kofia ngumu tunaita helmet, wanaweza wakakamatwa kwa kosa jingine lolote la usalama barabarani. Nikaelekeza kama tunavyofanya kwenye magari, bodaboda huyo apewe siku 7 kama askari ameamua kumpiga faini, kama ameona huyu simpi adhabu ya kumuonya akaamua mpige faini, basi atachukua kumbukumbu zake atalipa ndani ya siku 7. Kwa hiyo agizo hili baada ya kulitoa, nikawaambia jeshi la polisi Tanzania vituo vyote kwamba wakati wowote kuanzia tarehe 15 mwezi huu wa 6, na leo tuna tarehe 23, mimi Watanzania mmezoea kuniita ninja. Kwa hiyo nikawaambia wajiandae wakati wowote ninja anaweza akaibukia kituo chochote cha polisi hapa Tanzania, ili kuona moja agizo hili la bodaboda linavyotekelezwa, lakini pia kuona utoaji wa dhamana namna ambavyo agizo hilo nilishawahi kulitoa unavyotekelezwa. Sasa leo nimekuja kituo hiki cha Gogoni, ni kituo cha polisi wilaya ya Kimara, ili niweze kuona sasa, ndo nimejitokeza hapa niweze kuona sasa maagizo haya yanavyotekelezwa. Sasa nimekuta nini hapa Gogoni, kituo cha polisi cha kiwilaya ya Kimara. Nikianza na agizo hilo la bodaboda, ni kweli nimekuta zipo bodaboda nyingi hapa kituoni, na bodaboda hizi nimepita nimekagua bodaboda moja baada ya nyingine na kuona inahusika nini kuwepo hapa kituoni. Nimejiridhisha kwamba bodaboda nilizoziona hapa zipo zinazohusika na ajali, Zipo zingine ambazo zimeibiwa, ni vielelezo nimeziona, zingine nimeona kabisa zina lebo ya kuokotwa na zingine zimehusika kwenye matukio. Sikuona bodaboda ambayo iko nje ya makundi niliyoyasema. Kwa hiyo katika agizo hilo nilipongeze jeshi la polisi kupitia mkuu wao wa jeshi la polisi Simon Sirro kwamba agizo hilo naona linatekelezwa. Sasa nitoe wito kwa bodaboda waendelee kuzingatia kufuata sheria za usalama barabarani, na pale ambapo bodaboda atakamatwa na kupelekwa kituoni nje ya makundi yale niliyoyasema, bodaboda huyo ana haki ya kutoa taarifa kwa viongozi wa vituo vya polisi na wizarani. Kwa hiyo hapo nalipongeza jeshi la polisi kwamba sasa kwa kweli kuhakikisha vijana hawa wanajiajiri, vijana hawa ambao ilani ya CCM tumesema wapambane na umaskini, agizo hilo linatekelezwa. Kama kuna kituo chochote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao bado sikio la kufa lisikii dawa, wanipe tu taarifa wakati wowote, ninja nitaibukia kwenye hicho kituo cha polisi. Lakini la pili ni kwamba kumekuwa na malalamiko kwamba katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna vituo vya polisi ambavyo vinakaa na watuhumiwa kwa muda mrefu bila kuwafikisha mahakamani. Na kituo hiki cha Gogoni katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika taarifa nilizokuwa nazo, ndo kituo ambacho kilikuwa kinaongoza katika taarifa kwamba kinawashikilia watuhumiwa na kukaa nao kwa muda mrefu. Kwa hiyo baada ya kufika kwenye kituo hiki, kweli nimekutana na mahabusu, wako mahabusu 32 jumla yao, lakini pia nimekutana na mahabusu 11 kwenye kituo hiki cha polisi cha Gogoni. Watuhumiwa hao 11 wanahusika na kesi za mauaji, lakini nilivyowahoji wengine wamekaa magereza miaka 7, kwa magereza miaka 7, na baada ya miaka 7 kukaa magereza, sasa mahakama imewarudisha kwenye vituo vya polisi kwa kufuta kesi zao. Sasa nimewakuta Gogoni hapa wana miezi 6 wako kwenye kituo cha polisi. Mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi, hii sio sawasawa. Nimeongea na uongozi hapa wa polisi wilaya, wamenieleza kwa nini mahabusu hawa wako hapa. Kwa hiyo kuna changamoto baina ya idara ya mahakama, baina ya jeshi la polisi na baina ya mkurugenzi wa mashtaka ya jinai, kwamba wako hapa muda wote huo kwa sababu majarada yao sasa polisi walishayapeleka kwa mkurugenzi wa mashtaka, ni muda mrefu sana. Hili nimelichukua kama wizara kwamba sisi kama wizara sasa lazima tukae ili tuweze kutatua tatizo hili. Lakini liko tatizo ambalo ni la mawasiliano, kwa sababu mimi kama waziri kutokuwa na taarifa ya kuwepo kwa jambo kubwa kama hili la watu wanakaa kwenye vituo vya polisi badala ya mahakama kuwakomiti magereza kwa sababu wamefikishwa mahakamani, ni jambo nimeliona si la kawaida, ni jambo jipya. Kwa hiyo mimi kama waziri mwenye dhamana lazima tuhakikishe kwamba tunatatua tatizo hili. Kwa hiyo nimewahakikishia mahabusu kwamba, sababu kuna wengine walikuwa wanasema sasa hata kula hawataki, nimewaasa na kuwaomba kwamba jambo hili litafanyiwa kazi haraka iwezekanavyo.